Agustino Anthony Munuma ni afisa wa ufuatiliaji na utoaji wa tathmini wa miradi ya taasisi ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, kwa kifupi LEAT.
Ndio.
Tunatekeleza mradi wetu unaitwa Usimamizi Endelevu wa Maliasili, mradi ambao unatekelezwa pamoja na washirika wadau RUSUDEO, ufadhili kutoka kwa watu wa Marekani, yani USAID. Mradi huu ni wa miaka 5, tulianza 2020 na sasa tupo mwaka wa tatu wa utekelezaji. Katika kutekeleza mradi huu tuna vitu vingi tunafanya. Moja ni kuhakikisha tunaziwezesha halmashauri za vijiji na vijiji kwa ujumla kutengeneza ama kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na pia kuitekeleza. Lakini pia tunatoa elimu kwa halmashauri za vijiji kuweza kuwajibika katika kusimamia yale yanayopaswa kusimamia, kuandaa bajeti, kutekeleza vizuri bajeti za serikali, kuhakikisha mikakati inayopangwa katika vijiji basi inatekelezwa, kutengeneza sheria ndogo na kuhakikisha sheria ndogo zinatekelezwa. Lakini pia tunatoa elimu kwa wanajamii sasa, kwa maana wana vijiji, kuhakikisha basi na wao wanaweza kuwajibika katika nafasi yao, kutekeleza ambayo wanapaswa kufanya, kuhakikisha wanaifuatilia serikali pia ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, wahakikisha wanahudhuria mikutano mikuu na kuhoji na pia na kutoa maoni yao ili waweze kuendelea katika vijiji vyao.
Ndio. Okay.
Lakini cha msingi pia yote haya tunayafanya ili tuweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tuweze kuhifadhi rasilimali ardhi, misitu, wanyamapori na maji, hususani kuambamba na safu za milima ya Mfipa, ambao ni safu zinatupa vitu vingi kama watu wa Rukwa. Tunapata maji kutokea pale, tunapata mvua kwa kutokea utunzaji wa msitu ule, lakini wanyamapori ndani ya huo msitu, lakini pia ardhi yenye rutuba kama vile tunavyofahamu watu wa Rukwa wanalima wakati mwingine hata bila mbolea kutokana na utunzaji.
Mm. Okay.
Sasa tunafanyaje watu wasiathiri mazingira, watu wasiathiri vyanzo vya maji, waliozoea kukata mkaa wasiingie kwenye pori na kukata mkaa ili tutunze?
Mm. Ndio.
Basi tunaanzisha vikundi vya uchumi, na hicho ndiko tupo hapa leo, tuelezane basi namna gani wananchi wanaweza wakaungana kuanzisha vikundi vya uchumi na kupata mikopo katika taasisi za kifedha, lakini pia katika mikopo ya halmashauri, kwa maana mikopo ya serikali.
Okay. Mm. Ndio.
Kwa upande wa LEAT tuna vikundi takribani 42 katika vijiji 18, vijiji 11 halmashauri ya Sumbawanga na vijiji 7 katika halmashauri ya Nkasi.
Okay.
Vikundi hivi tumevianzisha kwa kufuata utaratibu kabisa wa kisheria ambao Mr. Lucas ataueleza, lakini pia kizuri kwetu LEAT tumeanzisha watu wanaitwa wawezeshaji jamii, lakini wamezoeleka kuitwa CRP.
Mm. Ndio.
Hawa wawezeshaji jamii ni wananchi wanaishi kule kule vijijini, ila wanapata elimu kutoka LEAT na wanawezeshwa mambo mbalimbali na LEAT ili wawasaidie wananchi wenye nia moja ya kuanzisha vikundi, waanzishe vikundi, lakini pia wapate kuandaa katiba zao na kupata usajili kutoka mamlaka husika zinazohusika na usajili ambazo Mr.
Mm. Okay.
Lucas atakuja kueleza.
Mm.
Vikundi vyetu vina mfumo wa kuweka na kukopa, lakini sio vikundi vya kuvunja kila mwaka.
Okay. Mm.
Wanagawana, sio vikoba ya.
Sio vikoba yani. Okay.
Watagawana percent, watagawana asilimia ya kile ambacho wanakiwekeza, kwa sababu wao wana kitu kingine zaidi ya kuweka na kukopa.
Mm. Mhm.
Wanafanya shughuli za kilimo, pia wanafanya shughuli za biashara, wanafanya shughuli za ufugaji. Kwa hiyo kwa sababu ya namna hiyo hawawezi kuvunja kila mwaka. Wao ni endelevu, ni matajiri huko.
Mm. Okay.
Tunatengeneza mabilionea. Na tuwakaribisha watu wa Sumbawanga wazidi kuwasiliana na LEAT.
Ah.
Tutengeneze mabilionea mengi nchini.
Na watu waelewe vizuri.
Ya, nchi ni tajiri sana. Mambo ni mengi. Labda nimkaribishe, ni mabilionea wengi sana.
Nchi na mabilionea wengi sana. Okay.
Okay, asante.
Sasa hivi vikundi viko vinaundwa ama vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria. Tunayo sheria ya fedha ya mwaka 2018, lakini pia pamoja na kanuni zake za mwaka 2019. Kimsingi hizi sheria pamoja na kanuni zake ndizo zimeweza kutoa fursa kwa vikundi kuweza kuanzishwa. Tukirejea kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza, hiki ndo kinatoa fursa kwa vikundi vyote kuweza kuanzishwa na watu binafsi, kwa maana kwamba watu binafsi wanakutana pamoja, wanakubaliana kwa sababu wana malengo mamoja ya kuweza kuunda kikundi chao, kuunganisha mawazo yao na mtaji wao, na kisha sasa kuangalia ni fursa gani wataweza kuifanya ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa kimsingi tunasema serikali imeweza kutoa fursa nzuri sana badala kama ambavyo kiongozi hapa Agustino alivyokuwa anazungumzia habari ya kuwawezesha wananchi badala ya kwenda kukopa kwa riba kubwa, lakini serikali imeona irahisishe wananchi kupitia vikundi. Yaani wao wanakuja na mitaji yao, huyu ana kidogo na huyu ana kidogo, wanawekeza pamoja, halafu sasa kupitia hiyo mitaji yao midogo wanaanza kukopeshana kidogo kidogo. Kwa hiyo wanapounda vikundi hivyo Kwa maana kwamba sasa wao wanachama wote wa kikundi wanawekeza pamoja, wanakuwa na lengo moja, kwa hiyo wana nia mamoja, na kisha sasa wanaamua ni kitu gani wafanye kwa pamoja ili kuweza kupiga hatua ya kimaendeleo. Kwa hiyo kupitia hii sheria ya huduma ndogo za kifedha ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019, vikundi ndivyo rasmi vinaweza kuanzishwa. Na kama kikundi kikifanya kazi bila kufuata utaratibu huu, maana yake kimevunja sheria na kanuni zake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ndugu mtangazaji. Lakini pia tunasema sasa baada ya kuanzisha sasa watu wamekutana, wanachama wamekutana, na wanapokutana kuna kiwango cha watu kwenye kikundi ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inaelekeza kwamba kikundi kinaanzia watu 10 mpaka watu 50. Kwa hiyo utaona kwamba kina wanachama wa kuanzia watu 10 mpaka watu 50. Kinaanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hawa wanaunganisha mitaji yao, mazo yao, wanaweka mradi wao, ikiwa ni pamoja na kukopeshana, wananunua hisa na kukopeshana, halafu pia wanaangalia fursa zingine ambazo watazipata kupitia kikundi hicho. Kwa hiyo wakishakuwa 10 mpaka 50 wataendelea na utaratibu huo, ili sasa baada ya kuanzisha hichi kikundi, kikundi hiki hakiwezi kufanya kazi pasipo kusajiliwa. Kwa hiyo pia baada sasa wamekamilisha, wamekuwa na uongozi wao, wanatakiwa wafuate taratibu zifuatazo. Kwanza, baada ya kuwa wamekutana pamoja, kimsingi kikundi kinatakiwa kiwe na katiba. Kiunde katiba ambayo katiba ndiyo mwongozo mama wa kikundi. Kinatoa sasa maelekezo yote, nani atafanya kitu gani kwa wakati gani, nani atawajibika saa ngapi na wapi. Kwa hiyo kama ni viongozi, majukumu yao yataainishwa. Kikundi kinapatikana wapi na eneo lipi, ama ada na kiingilio itakuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo taratibu zote za kikundi, za shughuli zote zitaainishwa kwenye katiba. Kwa hiyo tunasema sisi katiba ni muhimu sana kwa kikundi chochote kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2019. Kwa hiyo wakishakuwa na katiba, tunashauri pia, kwa sababu hivi vikundi vinasajiliwa kwenye mfumo wa CMG, tunasema ni Community Microfinance Group. Hivi ni vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo wanapoanzisha, wanapotengeneza katiba, lakini pia lazima sasa watengeneze email ama barua pepe, ambayo sasa hii barua pepe itawezesha hichi kikundi kuingia kwenye mfumo na kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo wakishakuwa na katiba watakuwa na email ama barua pepe ya kikundi, lakini pia wanahitaji kuwa na muhtasari wa kikao cha kikundi ambacho siku ya kwanza walipokutana walikubaliana, sisi tunaanzisha kikundi kwa malengo haya na shughuli zetu zitakuwa hiki. Kwa hiyo ule mkutano wa kwanza lazima watengeneze muhtasari wa kuanzisha kikundi. Watakuwa na huo muhtasari, lakini pia watakuwa na muhtasari wa pili wa kuomba usajili. Kwa kuwa madaraka au mamlaka ya usajili wa kikundi yamekasimiwa kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Kimsingi ili jukumu lilikuwa ni la BOT. Benki Kuu ya Tanzania ndio wafadhili au ndio wanaosimamia vikundi hivi vya huduma ndogo za fedha. Lakini kwa sababu wao na majukumu mengi, waliamua kukasimu madaraka kwa TAMISEMI. TAMISEMI nao wakakasimu kwa wakurugenzi. Kwa sasa kikundi hiki ni lazima kiombe usajili kwa mujibu wa sheria kupitia wakurugenzi watendaji kwenye hizi halmashauri. Kwa hiyo watakuwa na hiyo pia huo muhtasari wa kuomba usajili kwa wakurugenzi watendaji, lakini pia watakuwa na barua, sio tu muhtasari, watakuwa na barua ya kuomba pia usajili, ambayo hiyo barua inaelekezwa kwa mkurugenzi mtendaji kupitia afisa maendeleo ya jamii. Na hiyo barua bado itapitia kwa afisa mtendaji wa kata, kwa sababu mtendaji wa kata pia naye ana eneo la utawala pamoja na mtendaji wake wa kijiji. Hawa lazima waidhinishe na wamthibitishie mkurugenzi kwamba hiki kikundi kweli kipo na hawa watu wako hai na wamedhamiria kufanya kazi hii na hii, au tayari wameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni barua ya kuomba usajili. Lakini kitu kingine kwenye usajili, kikundi lazima kiwe na orodha ya wanachama. Tuone wanachama waanzilishi wa kikundi ni wakina nani, kwa sababu vikundi hivi wakati mwingine kuna baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa na nia ovu, wanatumia majina ya watu hewa kuweka Wanaweka watu majina hewa ili waweze kutimiza malengo yao maovu. Sasa sisi tunasema lazima wewe na hiyo orodha, na sisi tunaenda kujiridhisha kweli hawa watu ni wako kweli. Na mmoja ya watu ambao wanamsaidia mkurugenzi kuthibitisha hilo ni mtendaji wa kijiji pamoja na kata, kwa sababu wao wako pale pale. Kwa hiyo wao wakishatuthibitisha kweli hawa watu wapo, mkurugenzi mtendaji anaendelea na taratibu zingine za kuweza kufanya usajili. Jambo lingine pia tunahitaji kuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kijiji au wa kata, kwa sababu hawa ndio wako kwenye ile eneo. Sasa tunahitaji hawa viongozi waweze kumthibitishia mkurugenzi, kwa sababu wale wanafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi katika maeneo ya kijiji na kata. Wao wathibitisha kwamba kweli hiki kikundi kipo na kinafanya kazi. Kwa hiyo wataandika barua, watamwandikia mkurugenzi mtendaji kwamba wakithibitisha kwamba hiki kikundi kipo, kimeshaanza kufanya kazi hii na hii, au kinatarajia kufanya kazi ambazo zimetajwa kwenye katiba pamoja na barua na muhtasari. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, naweza nikasema hivi ni mahitaji muhimu sana wakati wa usajili. Kikundi kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, kina watu 10 mpaka 50, lakini baada ya kuanzishwa lazima sasa kiwe na vitu au mahitaji hayo ambayo nimeyataja kwa ajili ya kutimiza usajili wa vikundi vya huduma ndogo za fedha. Wao wataingia kupitia tunasema IP address ama anwani ifuatayo. Wataingia, wataandika neno CMG herufi ndogo, wata cmg.bot. Alafu go.tz alafu slash wataweka CMG, wataweka pia dash pale poto. Kwa hiyo wakiingia kwenye hii anwani wataweza sasa ku access mfumo wa usajili wa kikundi chao, kwa sababu pale sasa ndo wanaruhusiwa kuingiza katiba, mihitasari yote miwili, orodha ya wanachama, barua ya utambulisho pamoja na maazimio. Kimsingi maazimio ya kikundi yanakuwa ndani ya mihitasari ya kikundi. Kwa hiyo hivi vyote hivi wataviweka kwenye mfumo wa usajili wa vikundi. Kwa hiyo kiongozi wa kikundi ataingia kwenye huu mfumo. Akiingia kwenye mfumo wa CMG kwa maana ya Community Microfinance Group, hivi akiingia mle inampa sasa fursa, mfumo unampa fursa wa yeye kuingiza kwanza nyaraka zote ambazo nimezitaja wakati huu, hizi katiba, muhtasari, orodha wanachama, maadhimio ya kikundi, barua ya utambulisho, vyote. Kuna sehemu ya kwenda ata-upload kwenye mfumo. Akiingia kwenye mfumo, kuna sehemu ile mfumo unamwelekeza, na mfumo huu uko kwa Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mtu mwenyewe anachagua lugha ipi ambayo yeye anaweza kuitumia. Kisha chagua pale kwenye lugha, kwa hiyo ataenda kuupload pale kwenye mfumo, ataingiza kimoja baada ya kingine. Atakuwa anaingiza, akiingiza katiba itamruhusu kuingiza muhtasari, kuingiza orodha wanachama, kuingiza pia viongozi. Na hapa pia ataingiza ile orodha wanachama, anaingiza wanachama wote wote walioko kwenye kikundi lazima waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo akiingiza, japokuwa kwenye mfumo wakiwa chini ya 10 mfumo haukubali. Kwa lazima aingize kuanzia 10, na akiingiza zaidi ya 50 pia mfumo haukubali. Kwa lazima kikundi kizingatie matakwa ya sheria kwamba ni 10 mpaka 50. Kwa hiyo akishaingiza vyote hivi, sasa kinachobaki inabaki ni upande sasa wa afisa maendeleo ya jamii yeye kuendelea na utaratibu wa usajili, kwa sababu kikundi kishaingiza maombi ya usajili, akishamaliza wao kuingiza sehemu yao, anabaki sasa afisa maendeleo ya jamii na mkurugenzi kukamilisha taratibu za usajili, ambao sasa wao wana sehemu yao pia ya kuingia kwenye mfumo na kuangalia maombi yote yaliyotumwa kwenye mfumo kama yamekizi vigezo. Kwa sisi maafisa maendeleo ya jamii tukiingia kwa kumsaidia mkurugenzi mtendaji, tunakagua kipengele kimoja baada ya kingine, zile nyaraka zote ambazo tumezisema hapa, je, zimefuata vigezo? Kwa hiyo kama zimeingizwa zote na ziko vizuri, sisi tunaendelea na utaratibu wa usajili kukamilisha mpaka cheti cha usajili kinatolewa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa kifupi naweza nikasema hizo ndizo taratibu za kuanzisha kikundi kwa mujibu wa sheria pamoja na kukamilisha taratibu za usajili. Yep.
Ulizungumzia swala la matumizi ya teknolojia kwamba wanajiandaa, wanaingia kwenye hiyo nafikiri ni barua pepe, wanaingia huko wanajaza taarifa zao na akiingia kule ndani watakutana na njia mbili, kuna lugha ya Kiingereza na Kiswahili.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa matumizi ya teknolojia hizi katika kuhakikisha vikundi vinakusanya taarifa zake na zinaeleweka Kitu ambacho kitashawishi pia kupewa huo mkopo baada ya taarifa hizo kukamilika.
Ndio.
Uelewa wa matumizi ya teknolojia kwa vikundi hivi ni mkubwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, ninakushukuru kweli. Hapa bado tuna changamoto kwa asilimia kubwa, vikundi vingi bado vina changamoto ya matumizi ya teknolojia. Lakini kwa sababu tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia, hatuwezi kukwepa teknolojia. Kwa hiyo na sisi tumekuwa tunawatia moyo sana vikundi, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, tunawatia moyo. Wanapokuja wanasema wana changamoto, sisi tunawasaidia kwamba bwana, mimi na changamoto, nimeshindwa kuingia. Na uzuri sasa hivi usajili wa vikundi hivi, iwe ni usajili wa mikopo kwenye TPLMS au ni usajili wa kikundi kwenye mfumo wa CMG, vikundi vinafanya usajili wakiwa wamekaa kwenye vijiji vyao, hatuhitaji waje halmashauri. Kwa hiyo tunawasiliana tu. Sisi tunachofanya ni kutoa namba za mawasiliano zetu, maafisa maendeleo ya jamii. Anakuambia bwana, mimi sasa hivi niko naingia kwenye nini, kwenye mfumo wa usajili wa mikopo, kuna changamoto hapa, nimekwama. Kwa hiyo kwa sababu sisi akiniambia tu kwamba amefikia stage fulani, ninajua amekwamia wapi, namuelekeza, okay, umekwamia hapa, kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo imekuwa kidogo ile, kwanza inapunguza gharama kwa vikundi kusafiri safiri kuja na kupoteza mwingi wa kutoka kule vijijini kuja halmashauri. Kwa hiyo sisi tunawasaidia wakiwa kule kule, tunawaelimisha na wengi wamefanikiwa kupitia hiyo elimu tunayowapa. Kwa hiyo japo changamoto ipo, hatuwezi kukataa ipo, lakini wanapopiga simu tunawaelekeza na wengi wamefanikiwa na mambo yanaenda.
Shughuli za kibinadamu zisizofuata utaratibu hupelekea ongezeko la sumu na vimelea vya magonjwa kwenye vyanzo vya maji, mmomonyoko wa udongo na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati umefika tuamke. Ni wajibu wetu kuzitunza maliasili zetu. Tuzitunze, zitutunze. Imeletwa kwenu na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT, kwa ubia na taasisi ya maendeleo endelevu Rukwa RUSUDEO, kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la maendeleo la watu wa Marekani USAID. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717 156 156.